Wakazi wa mtaa wa Amani na Ndachi kata Nkuhungu jijini Dodoma wamekumbwa na hali ya sintofahamu baada ya nyumba zao kuchorwa alama ya X na mtu anayedai kuwa ni eneo lake, huku uongozi wa mtaa na serikali ya kata ikikanusha kuwa na taarifa ya uwekaji wa X kwa wakazi hao. Wakazi hao wamedai kuwa tarehe 16 mwezi huu wakiwa majumbani mwao walivamiwa na watu wasiofahamika na kuanza kuchora alama ya X nyumba zao na kuandika maneno bomoa. Wamesema walipowahoji watu hao waliwaeleza kuwa kama wanataka kujua kwa nini nyumba zao zimewekwa alama hiyo wafike kwenye ofisi ya jiji chumba namba 42.
Na kimsingi maeneo haya mawili yalishapimwa kwa nyakati tofauti. Mtaa wa Amani ulishapimwa mwanzo kabla ya huu mtaa wa Ndachi. Sasa mtaa wa Amani uko kwenye hatua ya tofauti kidogo na mtaa wa huku Ndachi. Tulipimiwa miaka kama 5 au 6 imepita, tukapewa invoice za kufanya malipo, lakini kabla ya kupimiwa pia tulihakikiwa, kwa sababu taratibu za upimaji huwa zina utaratibu ambao unafuatwa, kuhakikiwa na viongozi wa mitaa, lakini wale wanapokuja kupima tunahakikiwa. Kwa hiyo taratibu zote zilifuatwa.
Nikiwa ndani nikawa nipo na shughuli zangu, nakuja kutoka nje nakuta watu wameandika tu bomoa. Hatuelewi ni nini kinachoendelea. Tumeanza kusumbuliwa siku nyingi, hatuelewi ni hii hatima yake ni nini.
Aidha, wakazi hao wameongeza kuwa tangu mwaka 2013 wamekuwa wakinyanyaswa na mtu huyo anayedai kuwa yeye ndiye mmiliki wa eneo hilo, licha ya wakazi hao kuwa na barua zinazotambulisha wanaomiliki wa maeneo hayo.
Niko hapa ni mkazi wa hili eneo tangu mwaka 2018. Ni eneo lenye kuwa na mgogoro mkubwa sana kwa wananchi wote walioko hapa, wana sintofahamu kubwa. Hakuna anayejua kilichoko hapa na kinachoendelea, tofauti na kuwekwa ndani, kupigwa na kunyanyaswa. Ili eneo lote mnaoliona lilikuwa limejaa nyumba, lakini hizi nyumba kote zikuja zikavunjwa kwa mazingira ambayo hatujui na hatuelewi. Halmashauri jiji wanaohusikana na eneo na ardhi hawajai kufika hapa kuitisha kikao kwa wakazi wote walioko hapa kuwaeleza ili eneo la serikali, la mtu binafsi au la nani. Ili eneo kuna mtu mmoja anaitwa Bakari Hela, ni mtu ambaye anakuja hapa siku hadi siku na polisi na watu wasiofahamika na kutesa watu walioko eneo hili. Mnaona mpaka X zimechorwa hapa kwamba ni halmashauri jiji, lakini watu hao walikuja na gari ambayo ina hata plate number, kiasi ambacho hatujui walitoka jiji au walitoka wapi.
Naitwa Nasoro Mohamed Magari, ni mjumbe wa kikundi kazi mtaa wa Amani. Kiufupi ni kwamba eneo hili huyu mtu aliyetajwa kwa jina la Bakari Hela anasumbua sana hawa wananchi wa eneo hili. Mara ya kwanza tulivyofanya utambuzi wa eneo hili, mimi kama mjumbe wa kikundi kazi tuliwatambua wananchi wote na tuliwapimia. Baadaye akaja akawavunjia baadhi yao. Baada ya kuwavunjia, sisi tukamuita ofisini tukiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili tujue hatima au haki yake yeye ikoje mpaka anakwenda kuvunjia wananchi. Amekuja na karatasi ambayo alipewa kama sikosei miaka ya 96 97, hapo kimsingi jambo hilo lilikwenda likaamuliwa na waziri wa ardhi kwa kipindi hicho Mheshimiwa Lukuvi, pale mkutano alioufanya Ndachi, aliita watu wote wenye hati huku. Baadhi yao hati zao zilikuwa ni hai, lakini baadhi yao miongoni mwao na huyu mzee Bakari Hela hati yake ikawa ime expire. Kwa hiyo aliambiwa mzee, waache pale wananchi waendelee kuishi, wewe hati yako ime expire. Kwa huruma tu alimwambia aende ofisi ya
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bi Aisha Kibwana amesema wakazi hao wanaomiliki wa halali na serikali ya mtaa haimtambui mtu huyo anayedai kuwa eneo hilo ni lake, hivyo wameiomba serikali kulitazama jambo hilo kwa jicho la huruma kwa wananchi wake wamekuwa wakisumbuliwa mara kwa mara.
Hawa wananchi walioko hapa ni wananchi halali, wamefuata taratibu zote za kisheria, kila kitu walichokuwa wameambiwa wamekifuata. Kwa hiyo wananchi hawa ni halali. Sioni sababu hiyo Bakari Hela kuwa kunakuja na kuwasumbua kila dakika. Kuna wamama wana watoto, mara wavunjiwe nyumba, mara wakamatwe. Kuna baadhi ya wananchi wamehama kwa kumwogopa Bakari Hela. Yaani imekuwa kama sasa ni Mungu. Naomba vyombo vya habari vifikishe taarifa hii sehemu husika, viongozi wenye dhamana yao waje, wasifanyie kazi ofisini, waje sehemu husika, waje waone nani ana uhalali, wananchi au Bakari Hela.
Naye diwani wa kata ya Nkuhungu Daudi Mkandi Amesema wamefuatilia swala hilo hadi ofisi ya jiji, lakini wameambiwa wao hawahusiki na tukio hilo, huku Bwana Bakari Hela anadai eneo hilo ni lake, naye akizungumzia sakata hilo.
Kuna jambo ambalo limejitokeza katika mtaa wa Amani. Kuna wananchi wetu, kuna taharuki imetokea katika eneo hilo. Kuna watu wasiojulikana wameweza kufika, lakini pia wakiwa na namba, wakiwa na usafiri usiokuwa na utambulisho wa namba, wamekuja na kuwawekea wananchi wetu alama ya X kwa maana ya kubomoa. Na zoezi hilo kiuhalisia sisi kama serikali hatulitambui. Kwa tetesi ambazo zipo kwa wananchi, kuna mtu ambaye inasemekana hilo ni eneo lake, lakini tunachofahamu sisi yale maeneo tayari hati zake zilishafutwa, zilikuwa zimfu na wananchi wanapimiwa katika maeneo hayo. Na zoezi ambalo tunalifahamu, wale wananchi tayari mchoro umeshatengenezwa na wanasubiri hatua zingine za upimaji zikamilike ili waweze kumilikishwa viwanja vyao ili waweze kujenga nyumba zao za kuishi katika maeneo hayo.
Ile tayari nilisharejesha ambayo Lukuvi alishika ile, nilishairejesha jiji kwa mkataba. Sasa hivi nina hati za viwanja. Sasa hivi niko kwenye viwanja vyangu, sio hati aliyoishika Lukuvi hivi alafu ananiambia hii nenda kafungia mandazi. Unasikia? Hata kama hainitambui mimi pale ni kwangu. Sasa jiji mimi ndo inanifahamu, mimi sizungumzi na kata. Sasa ni hivi, nikianza kujenga ndio watanijua sasa mimi ndo mwenye haki pale.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.